Na mtazamaji, sasa karibu niweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa shughuli ya kumtafuta mgombea mwenza katika chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ilianza leo huku wawaniaji watano wakifika mbele ya jopo la usaili. Kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi tayari amejiondoa na kumwachia mwenzake wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anatarajiwa kufika mbele ya jopo hilo hapo kesho.
Huku utata ukigubika mchakato wa kumtafuta mgombea mwenza katika chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, jopo la watu mashuhuri leo lilianza shughuli ya kuwasaili watu 11 walioorodheshwa kuwania wadhifa huo. Wa kwanza kufika mbele ya jopo hilo alikuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a Sabina Chege, ambaye alipendekezwa na chama cha Jubilee. Sabina alikanusha madai ya kuwepo kwa mkataba wa siri wa kumteua mgombea mwenza kutoka eneo la Mlima Kenya.
For me, I bring in the energy. I am a young person, also the gender, and I'm also from Mount Kenya region, especially Murang'a. So where we, in Mount Kenya, we have very huge vote basket. And number two, I have an advantage of being a young person and also being a woman. So with the women constituent, with the young people, not just Murang'a, I also appeal across the nation.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alikuwa wa pili kusailiwa. Licha ya kuwa naibu wa Raila Odinga kwenye chama cha ODM, Joho anaamini kuwa ana nafasi nzuri ya kuwania mgombea mwenza, akidai kuwa anaungwa mkono na eneo zima la Pwani.
So if I come from ODM, therefore, what does that mean? That I shouldn't run? I have ambitions of becoming president, therefore there's an opportunity for running mate Nico Apo. There's a lot of our young people that are looking for an alternative voice. And there can never be a more credible voice for the young people than myself.
Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, anayeonekana kuwa mmoja wa wanaofaa zaidi kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, alikuwa watatu kusailiwa na jopo hilo, ambapo alielezea imani katika mchakato huo.
This is a first, having interviews for the selection of Deputy President stroke running mate. It was a cordial engagement, and I very much look forward to the outcome and to successful campaigns by the Azimio team.
Kisha ilikuwa fursa ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na hatimaye gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui.
I will bring in a whole community to the table. And you know, I come from a very big community. I will bring that community on the table. Secondly, I will bring the experience. I have been in politics for a long time. Kenyans know my capacity in terms of performance, you know very well. So I will bring at least some wealth of experience.
Kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi alitarajiwa kufika mbele ya jopo hilo leo, lakini alimpisha mwenzake wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anatarajiwa kusailiwa kesho asubuhi.
We are also aware that there was a letter that was sent earlier. He has again also ceded his nomination to His Excellency Kalonzo Musyoka, and therefore this is just to alert the public that he was scheduled to appear before the eminent persons this afternoon at 3. He will not be appearing.
Kalonzo na washirika wake hata hivyo wamesimama kidete kuwa hatafika mbele ya jopo hilo kusailiwa. Wengine wanaotarajiwa kufika mbele ya jopo hilo hapo kesho ni mbunge wa zamani wa Gatanga Peter Kenneth, gavana wa Kitui Charity Ngilu na waziri wa kilimo Peter Munya. John Jacob Kioria, Darubini.